Tulisikia tu kwa mshangao, ni kama vile pia wao walisikia, sisi pia tulisikia tu kupitia kwa mambo ya radio na nini. So mimi kwa niaba yangu mimi mwenyewe na familia yangu nasema pole kwa familia ya wale ambayo walibariki. Pia jioni ya jana ndio tukasikia maneno mengine ya kwamba kuna mtu mwingine pia aliuawa kule Nairobi, na ikasemekana pia ni yeye ndiye alimuua. So ndio tukashangaa sasa, ndio tukaitana kama jamii tuweke maombi, sababu mtu kuua watu wawili karibu safari moja si jambo la kawaida. Ndio leo mandugu zangu na mandugu zake ndio unaona hapa wamekuja hapa nyumbani ili tuombe na pia tuombee ili apatikane akiwa hai, ili atueleze ni shida gani ilitokea mpaka akafanya mambo kama hayo.
Unamwambia pole mtoto yangu, ulifanya mbaya kuua watu, hata ungewacha watu alafu ukuje kusema kama iko na maneno yenye iko naye, lakini pole kwa hawa watu alikuwa na hata sijui ni nini, lakini ndaomba tu watu yote kweli aombe hata alafu akuje kusema kama ni nini anakusa yeye.